Ambapo tumefika sisi.
Mmecheza na timu ambayo kwa ujumla imefunga magoli 9. Hii nadhani ni ubora wa Yanga au ni udhaifu wa
Timu kama mnavyoiona timu ni nzuri, wala timu sio mbaya, na golikipa wao mmemuona, na nimemuuliza mimi kiongozi wao kama golikipa kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba golikipa ni mzuri. Wote tumemuona golikipa ni mzuri, lakini nikasema hata kwenye timu ya taifa ya kwao hayupo. Lakini ni kwamba ni timu ambayo naweza nikasema kwamba imetoa upinzani. Ingekuwa inacheza na wenzetu wa Kariakoo, nafikiri wenzetu wa Kariakoo wangekuwa wametoka mapema sana.
Upinzani goli 5 inawezekanaje?
Inawezekana kutokana na ubora wa timu. Yoyote anafunga, Faridi anafunga, Aziz Ki anafunga, Mayele anafunga. Ni ubora wa timu. Ndio maana tumesajili wale kwamba wafunge wafanye kazi.
Kwa maana hiyo unaweza kusema sasa ule uwekezaji uliokuwa ukifanywa na Young Africans umetiki.
Ndio yani ndio unaonekana kutiki bado. Kutiki ni kwamba tuingie kwenye makundi. Tukiingia kwenye makundi ni sawa tumetiki. Lakini hadi tunapokwenda sasa hivi ni kwamba tunafanya vizuri, inatoa faraja kwa wanayanga na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini nazidi kusema tena kwamba hii timu ingecheza na wale jamaa wa Msimbazi, naamini kabisa kwamba wenzetu wa Msimbazi tungekuwa wanakuja kuangalia mashindano.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata na hatua ambayo inafuata?
Naam.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata?
Kikubwa ni kwamba tumeona kwamba tusifanyie utani ligi kuu ya klabu bingwa Afrika. Kwamba wenzetu wamejipanga. Timu kama hii tulikuwa tunaidharau, lakini tumeiona mara nyingi kipindi cha kwanza imetutoa jasho. Tunaamini kabisa kwamba katika mnakokwenda tutafute magoli kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tu relax na tutafute magoli ya ushindi au tutoe burudani kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunajifunza kabisa kwamba ligi kuu ya klabu bingwa Afrika Tanzania, yani klabu bingwa Afrika sio ya mchezo, ni kitu ambacho watu wamejipanga, wanataka wafanye kazi. Kwa leo tumejifunza kabisa kwamba watu wanataka wafanye kazi. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza mechi iliyopita tumeshindwa kushinda. Leo kipindi cha kwanza tumeshindwa kushinda. Kwa tuna imani kubwa kabisa kwamba mechi zinazofuata tutajitahidi kabisa kwa kipindi cha kwanza tutafanya vizuri. Mwalimu tutamwambia, tutampa na ushauri, na ni imani yetu kabisa kwa sababu mwalimu anapokea ushauri ataufanyia kazi.
Malengo yenu kama viongozi, mnatamani kufikia hatua gani katika michuano hii ya kimataifa?
Kikubwa tuingie kwenye makundi, hicho ndio kikubwa. Kwenye makundi tutaelewa nini cha kwenda, lakini cha kwanza ni kwenye makundi kwenye klabu bingwa Afrika Tanzania.
Neno lako kwa wana Yanga.
Wito wangu ni timu ambayo kwani inaweza kurudi matokeo, lakini niseme tu kwamba mashabiki wetu, wachezaji, viongozi, technical bench wamefanya kazi kubwa sana kwa kwamba tunashinda hii.
Walikuwa wanasema kwenye mitandao watu baadhi ya wachambuzi walikuwa wakisema kwamba Zalan ni timu ambayo si kibonde, kwa maana mnaipigia hivi, lakini bado imeonyesha ni kwa kiasi gani kwenye mechi zote mbili mpaka kipindi cha kwanza imeondoka bila kufunga hata bao. Yaani mechi ya kwanza ametoka sifuri dakika za 45 hata mechi ya leo. Hii imezidi kuonyesha kwamba hii ni kwa kiasi gani Young Africans inaweza kupata matokeo au kupata matokeo. Mimi nataka tuzungumzie kauli ya watu wanaibeza hadharani kusema kwa sababu inafungwa goli nyingi na Yanga basi.
Kikubwa na nikasema kwamba hii timu unayoiona tumecheza nayo, ungepeleka Msimbazi pale Kariakoo pale kwa wenzetu tutakao kanao mtaa mmoja, wangekuwa wameshatoka kwenye mashindano haya. Kwa nilivyoiona mimi hii timu wenzetu walikuwa wameshatoka. Nafikiri mnanielewa nikisema hivyo, wenzetu walikuwa wameshatoka kwenye timu hii. Lakini sisi tunajua technical, yule ni profesa anayefundisha, ni tofauti na Matola. Yule ni profesa anayefundisha.
Bwana Yelo umemaliza.
Kwa hiyo sisi mwalimu anajua tactics. Kama unaona amefanya sababu hata ya watu wanne. Kwa sisi yani washabiki wapenzi, wanachama na viongozi, hatukuona kwamba kuna tatizo lolote hadi half time kwenda bila goli. Ni mpira. Lakini tumeingia half time tumeshinda tayari.
Mechi ya kwanza walishinda 2-1. Mwaka jana ilikuwa hivi hivi, mechi ya kwanza walishinda 2-0 Swan. Ila walivyorudi nyumbani walipoteza. Kesho mechi ya kesho
Mimi niseme ukweli, sikujua kama Simba wanacheza kesho. Labda leo wewe ndio unaniambia kwamba Simba anacheza. Mimi sifuatiliaje mambo yao. Lakini naweza nikasema tu kwamba Mungu akiwasaidia wanaweza kupata.
Yes, Mandela, unazungumziaje performance ya Mayele mechi mbili?
Bwana wanambeza sana, wanambeza lakini anafunga anafunga. Sio Mayele, sio sayari hii, ni sayari nyingine, sema tu alidondoka kwa bahati mbaya huko. Lakini kuna sayari ambayo anatakiwa yeye awe mchezaji mzuri. Hana mbwembwe uwanjani, hana hasira, hachezi rafu, anamaliza msimu bila kadi yoyote ya njano wala nyekundu. Kwa mimi naweza nikasema tu kwamba ni mchezaji wa kuigwa, ni mchezaji wa mfano.
Sana rafu. Mbona leo Mayele hujamcheza rafu sana? Mayele ni mstaarabu sana tukiwa naye uwanjani. Sijaweza kucheza naye rafu kwa